Mungu ikiondoka ndani yako, unakuwa lidude fulani hivi, jitu katili, jitu ambalo haliwezi kujua thamani ya watu.
What?
Unajali mali kuliko mtu.
Hold it, hold it.
Kwani hujawahi kuona watu ambao anapiga mke wake kwa sababu tu kafungulia TV?
Hey, Chineke, what type of nonsense is this?
Wako wanaume ambao mama baba sipokuwepo TV haiwaki. Paka rudi. Wako watu ambao yani vitu mule ndani vina thamani kuliko mke wake.
What?
Kuna watu wanapiga mke kwa sababu tu kuna sahani imevunjika.
What? Oh my God.
Sasa unanimalizia vyombo hapa. Sasa unajiuliza kama vyombo vilikuwa na maana, si ungevioa, ungevipanga kwenye kabati?
What?
Ubaki navyo kama huwezi kuona thamani ya mkeo.
Ngai Mwathani Jesu.
Hebu wakati mwingine akili ziwe zinakujia kwa mbali, hata kama hukwenda shule sawa sawa. Akili tu ziwe zinakujia kwa mbali. Yaani unafika mahali unamdharau mkeo
Báyìí kó tó di wípé màá lọ time.
aliyekuzalia watoto.
Will you keep quiet?
Na bahati nzuri sijui watoto wote aliozaa sio wa kwake, ni wa kwako.
Haibambi.
Really?
Uliwahi kumwona mtoto anaitwa kwa jina mama yake?
Kunradhi.
Wote tu ni John Samuel. Huwezi kukuta mtoto anaitwa John Agnes. Mwae kuona mtoto anaitwa sijui Sara Amina. What? Tunabeba sisi wanaume.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Alafu sasa bado tu hata kaakili kwa mbali kuona thamani ya mke wako pale nyumbani huioni.
Kichwa imeharibika.
Paka wakati mwingine unasema, "Hai, huyu mama tu yuko hapa mzigo mzigo tu."
Oh my God.
Alafu namuuliza una watoto wangapi? Watano. Aliozaa nani? Mzigo. Nasema haya. Niliwaambia juzi, sisemi haya kwa sababu ya watu wa utawala.
Yesu!
What did you say?
Wako watu wanatufuatilia maelfu na maelfu. Ukienda kwenye akaunti ya Pastor Mgogo sasa hivi ni maelfu ya watu wanafuatilia haya mahubiri.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo. Uongo.
Lakini wako watu ambao wako huko wananyanyasa wake zao. Wacha niongee nao kupitia utawala.
Makofi.
Kuanzia leo wakome kupiga wake zao. Wakome kunyanyasa. Wakome kuwafanyia kitu kibaya. Waione thamani ya wake zao. Kila siku nimekuwa nikiwaambia wanaume, tuseme ukweli. Hivi kama na sisi tungekuwa Mungu atupe uwezo wa kuzaa.
Oh my God.
Kwa jinsi ninavyowafahamu wanaume, mungezaa watoto wangapi? Sema ukweli, mungezaa watoto wangapi?
Wanda uoge.
Rafiki yangu hata hilo wazo tu amesema hilo achana nalo kabisa. Ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angekuja aseme nataka kurekebisha uumbaji, kila mtu atoe maoni yake.
Unataka nirekebishe kitu gani?
God will see us.
Wako watu wangetoa mapendekezo mbalimbali, wangesema miguu iwe ya chuma, tumechoka na viatu. Wengine wangesema tunaomba tupe site mira, tumechoka kugeuka nyuma. Wengine wangesema nywele zikue sana, saruni wanatufilisi. Wengine yani kila mmoja angetoa mapendekezo yake.
Hii ni maajabu.
Lakini na mimi ningepeleka ya kwangu. Ningemwambia baba, watoto tuzae kwa zamu. Yaani mtoto wa kwanza baba, mtoto wa pili mama, mtoto wa tatu baba.
Really?
Unafikiri wa baba wangezaa watoto wangapi rafiki yangu? Nawaambiaga siku zote, wakati mwingine wa mama tunawanyanyasa.
Ulisikia wapi? What? Ulisikia wapi?
You are dreaming. You are dreaming.
Mtu samehe sana. Kwa niaba ya wanaume mimi natubu. Mtu samehe, hatujawahi kuonja muziki huo.
Unajua unaniona kama matako yako.
Ndio maana uweze kukuta mama na mimba iko hapa. Anatembea kama gari ina pancha. Alafu pamoja na hiyo mimba anamhudumia mwanaume aliye flat.
Oh God of mercy. Oh God of
Mwanaume yuko flat, anasema naomba chai, chai. Mama anaenda na tumbo lake chai. Amemaliza kunywa chai, anasema alafu unipeleke na maji ya moto bafuni.
What?
Anabeba, yuko 2 in 1. Anapeleka maji bafuni. Alafu jijamali naenda kuoga.
What?
Halijakumbuka taulo, halijakumbuka sabuni, hajakumbuka chochote. Anaenda, akifika kule bafuni ndo anasema niletee na taulo.